Tabia za mwanaume ambazo zinamvutia mwanamke na mtu yoyote. Mwanaume ukiwa na sifa hizi, utavutia watu sana, wakiwemo wanawake wanaojitambua. Imeandaliwa na Rabi Jeremy, Dakika Media on Top. Kaka yangu, watu hawavutiwi na kile unachosema pekee. Wanavutiwa na namna unavyofikiria, namna unavyojithamini, namna unavyowaheshimu, namna unavyochukua majukumu, namna unavyotulia hata dunia inapochafuka. Wanawake hasa hasa wanaojitambua huvutiwa zaidi na nishati yako, zaidi energy, kuliko muonekano wako. Hizi hapa ni sita saba ambazo mwanaume akizijenga huvutia watu kwa asili bila kujilazimisha. Moja, utulivu wako wa kihisia, emotional stability. Hii ni sifa adimu sana. Mwanaume anayeweza kudhibiti hasira, kusikiliza bila kujilinda, kutoreact kwa jazba, kukaa imara kwenye pressure, huonekana ni mtu salama, mzima na mzito.
Wanawake hawatafuti drama, wanatafuta usalama wa kihisia. Utulivu wako huwafanya wajisikie wamefika mahali sahihi. Mwanaume asiye na utulivu wa ndani, hata akiwa na pesa, huogopesha. Mbili, mwelekeo wako wa maisha. Clear direction. Maishani huhitaji kuwa umefika, lakini lazima ujue unakokwenda. Mwanaume mwenye maono, malengo, mipango na nidhamu ya mwelekeo huvutia heshima kabla ya mapenzi. Kutokujua unachotaka ni kelele tu. Kujua unachotaka ni sumaku. Watu huvutiwa na mtu anayejua kesho yake, hata kama bado anaipambania leo. Tatu, kujiheshimu kwako, self-respect and boundaries. Mwanaume anayejiheshimu huwa haombi kuthaminiwa, hajishushi ili apendwe, haendi kila anapoitiwa, hachanganyi kila mtu na maisha yake. Mipaka yako, boundaries, ndio inayokuambia wewe ni wa thamani gani. Wanawake hawavutiwi na mwanaume anayejitolea kupita kiasi bila heshima binafsi. Wanavutiwa na mwanaume anayejua ndio yake na hapana yake.
Nne, uwajibikaji wako, accountability. Mwanaume anayekubali makosa yake ni mvuto wa hali ya juu. Katika sifa hii ni mkuta mwanaume huyu hatoi lawama hovyo, hakimbii majukumu yake, hasingizi wengine, anarekebisha zaidi badala ya kujitetea. Uwajibikaji ni ishara ya ukomavu, na ukomavu ni kivutio kikubwa kuliko maneno matamu. "Ni kosa langu" ni sentensi inayojenga heshima kubwa sana. Tano, akili yako nzuri ya mawasiliano, communication intelligence. Si kuongea sana, ni kujua lini uongee, nini useme na vipi useme. Mwanaume mwenye akili ya mawasiliano huwa hasemi kwa dharau, hasemi kwa jazba, anasikiliza zaidi, anajibu kwa hekima. Wanawake huvutiwa sana na mwanaume anayewafanya wajisikie wamesikilizwa, wameeleweka, wanaheshimiwa. Maneno yako yanaweza kuwa daraja au ukuta. Sita, ukuaji wako wa nafsi, personal growth mindset. Mwanaume anayekua kiakili, kiroho, kitaaluma, kibatiane huvutia watu wanaotaka kukua pia. Kusimama sehemu moja ni kuzima mvuto. Kujifunza, kubadilika na kuboresha nafsi ni kuwasha taa. Hakuna kinachovutia kama mwanaume anayesema, "Bado naendelea kujijenga." Saba, amani yako ya ndani, inner peace. Hii ndiyo sifa ya mwisho na nzito zaidi. Mwanaume mwenye amani huwa hana wivu usio na msingi, hana mashindano yasiyo ya lazima, hana kelele za kuthibitisha thamani yake. Ana uwepo unaotuliza. Amani yako huambukiza wengine. Watu hupenda kuwa karibu na mtu anayewafanya wajisikie vizuri bila jitihada zake. Wanawake wengi hawataweza kuelezea, lakini watahisi. Hitimisho, reflection. Rafiki yangu, ukijenga utu, watu watakuheshimu, wanawake watavutiwa, nafasi zitakufungukia, mahusiano yatakuwa bora. Mwanaume ni nishati, na nishati iliyojengwa vizuri huvutia kila kitu sahihi. Like, comment, share, ujumbe uwafikie marijali. Dakika Media on Top, Rabi Jeremy.
OG.